Mkeka uchani, auchani, bari maji, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Karibuni sana kwenye mkutano wetu na poleni kwa kuchelewa kidogo, lakini yote ilikuwa ni katika kuweka kila kitu sawa sawa. Na jambo kubwa ni kwamba Mwalimu Etienne Ndayiragije wa Taifa Stars, kwa maana ya timu ya taifa inayodhaminiwa na bia ya Serengeti, ametaja kikosi ambacho kitaingia kambini kuweza kujiandaa na mchezo ambao unatukabili dhidi ya Tunisia. Lakini pia vile vile tukumbuke kwamba tuna muda mchache pia kwenda kwenye mashindano ya CHAN kwa maana ya mataifa bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikosi ambacho Mwalimu Etienne amekitaja, kuna Robert Mapigano Kisu kutoka Gor Mahia, Metacha Mnata kutoka Young Africans, Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Salum Salula kutoka Malindi Zanzibar, Shomari Kapombe kutoka Simba Sports Club, Abdul Juma kutoka Young Africans, Kelvin Kijiri under 20 KMC, lakini pia kuna Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, kuna Nixon Kibabage kutoka Al Jadid ya pale Morocco, kuna David Bryson kutoka Gwambina under 23, lakini pia kuna Bakari Nondo kutoka Coastal Union, kuna Agre Morris kutoka Azam, Kelvin Yondani kutoka Young Africans, DicksonJob kutoka Mtibwa, lakini pia kuna Erasto Nyoni kutoka Simba Sports Club, Saidi Juma Makapu kutoka Young Africans, AbdiBanda ambaye anacheza Highlands kule South Africa, JonasMkude kutoka Simba Sports Club, HimidMao kutoka ENPPI kutoka kule Misri, kuna Bryson Raphael kutoka Azam, lakini pia kuna Mapinduzi Balama kutoka Young Africans, kuna Roland Lusajo, Ayubu Lianga, Salum Abubakar, Hassan Dilunga, vile vile yuko Faisal Salum, MbwanaSamatta, Ditram Nchimbi, John Bocco, vile vile kuna Lucas Kikoti, ShabanChilunda, pamoja na Faridi Musa na wengine ni SimonMsuva, Sixtus Sabilo pamoja na Idi Nado. Hicho ndo kikosi ambacho Mwalimu Etienne Ndayiragije amekitaja, na kikosi kinatarajia kuingia kambini Alhamis ya Machi 12 hapa hapa Dar es Salaam kwenye hoteli ya Tifani, na itakuwa na maandalizi hayo kwa maana ya maandalizi ya ndani, na kama kutakuwa na maandalizi yoyote ambayo yanakuwa ya nje basi pia tutaweza kuitolea taarifa, lakini kwa sasa maandalizi yatakuwa ni ya ndani. Wachezaji kutoka Young Africans ambao wametajwa kwenye kikosi hiki wenyewe watachelewa kuingia kambini, kwa maana ya kwamba hawataingia kambini hiyo Machi 12 kwa sababu Young Africans wanakabiliwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo ambao watacheza Machi 15. Kwa hiyo baada ya mchezo huo wa Machi 15 ndipo wachezaji wa Young Africans wataweza kuungana na wenzao kambini kuelekea kwenye maandalizi hayo ya mchezo dhidi ya Tunisia ambao ndio unatukabili, kwa maana tunacheza back to back tarehe 27 tunacheza kule Tunisia, na mchezo wa marudiano utakuwa unachezwa tarehe 30 hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona namna ambavyo muda ulivyokuwa mchache.
Yeah. Kikubwa mimi nataka nijue tu issue ya Shomari. Vipi?
Kwa maana ipi sasa?
Shomari yeye alikuwa amejiuzulu national team. Sijui labda mmeweza kuzungumza naye ama ni yeye ametengua kauli yake ama ni federation iliyoenda kuzungumza naye.
Yeah, hili ni jambo la kitaifa na unapoona mchezaji ametajwa hapa maanake ni kwamba ni kwa ajili ya majukumu ya kitaifa. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kiko sawa, ndio maana Shomari Kapombe ameweza kuitwa kwenye kikosi pamoja na wachezaji wengine, sio tu Shomari Kapombe.